Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Alright, inakuwa ni wasana siku nyingine tena, nikutakie yote yaliyo mema. Tunasema tunamkumbuka Mwenyezi Mungu kwanza katika yote. Basi katika siku hii ya leo tunakuja kuona Diamond anazidi kwenda viral, anazidi kwenda kiinternational, na katika swala la muziki tunafahamu Diamond ameweza kufikisha muziki wa Kitanzania kimataifa zaidi, na kutokana na mafanikio yake basi ameweza kulamba dili kubwa sana ambalo mwanamuziki Rayvanny kwa sasa hawezi kutoa, anatoa ngoma lakini ngoma zake sio kubwa kiasi hicho kwamba kusema kwamba zinamuingizia fedha nyingi. Lakini Diamond pia naye amekuja kuingia katika dili kama alilolamba Rayvanny, na dili hilo ni fashion, masuala ya mavazi na nini. Ndio maana tunaona katika nyimbo zake nyingi Diamond sasa hivi amekuwa ni mtu wa kuzingatia sana fashion. Hebu drop comment yako, usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni katika YouTube channel yetu. Basi hebu chukua wakati huu kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kuweza kuwa kwanza kupata notification pale tunapojaribu kutuma story na update zote ambazo zinaendelea katika mitandao ya jamii. So tunakuja kuona kabisa dili hili limekuja kumpandisha kiasi fulani, au unaweza kusema wadhifa umepanda zaidi, kwa sababu atakuwa ni mwanafashionist na pia atakuwa ni mwimba muziki, na kama tunavyofahamu Diamond ni mfanyabiashara na ni mmiliki wa WCB Wasafi na Wasafi FM. So drop comment yako, drop like, usisahau kusubscribe. Till next time, Bongo Media.